Association. But we reiterate that the statement issued by KMG
Kenya wanatarajia wapate services kutoka kwa hao majaji, yet president anasema kuko na integrity issues. Maoni yangu ni ya kwamba those integrity issues zinapaswa kuwa zilitatuliwa kitambo, na ningesema kama hazikutatuliwa kitambo ni kama hazina msingi kwa wakati huu. Kile ya muhimu ni kwa sababu hao majaji walipendekezwa na Judicial Service Commission wawe wateuliwe rasmi waanze kazi yao.
Of the Court of Appeal.
Na kwenye taarifa ya tanzia ni kwamba watu wawili wakiwemo baba na mtoto wamepoteza maisha yao baada ya kuhusika katika ajali mbaya ya barabara eneo la Kibubuti, Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Kulingana na watu walioshuhudia ajali hiyo, wamesema kwamba gari ambalo lilikuwa likiendeshwa na kijana liligonga shimo na kupoteza mwelekeo kabla ya kuwagonga wawili hao walipokuwa wakielekea nyumbani. Joseph Ngigi, na ambaye alikuwa katika boma wakati wa ajali hiyo, ameelezea kuwa alisikia sauti kubwa na alipokaribia akapata pia ukuta wa boma lake umeweza kuharibiwa pamoja na magari. Kwa sasa wakazi wameomba serikali kuhakikisha kwamba barabara hiyo ina matuta, huku miili ya wahusika ikichukuliwa na maafisa wa polisi na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi miili.
And ilikuwa masaa ya kitu jioni, saa 1 hivi, when tu tulikuwa tumetoka hapa, tumefunga everything, tunajitayarisha saa masaa ya jioni kuoga. Mi nilitolewa na kelele kutoka kwa nikiwa kwa bafu. As in, nilisikia kelele, so mi ni kutoka nje ndo nikakuta gari imepita na everything hapa, and then tukaanza kuona kuna mtu alikuwa amegongwa kwa hapa chini. Later tukadiscover there was another young boy alikuwa on this other end, and then damages, hiyo gari moja ile ya green imegongwa vibaya sana ikaumia, and the other car ilikuwa imeland up. Generally ni gari mbili, hii ya green iko nyuma na yenye sasa ilifanya that accident.
Kuna gari moja ya mtu kibinafsi ilikuwa inaendeshwa na kijana mdogo mwenye alisababisha vifo vya watu wawili, baba na mtoto. Walikutana na ajali hiyo kama wanaingia kwenye boma yao, na hapo kukapatikana majeraha kubwa. Kuna gari ziliumizwa, kuna gari zilipata majeraha kwa sababu hiyo gari ile vile iliingia hapo ilifanya accident kubwa, kwa sababu sasa kwa hapo kwa garage hakuna kitu kinaweza unganishwa, kila kitu kimeharibika. Wenye boma hiyo wameenda hasara, hata nyumba imebomolewa. Na tunaomba serikali yetu ya county government ya Kiambu itusikize kilio yetu. Tunahitaji bumps kwa hii barabara. Tumepoteza watu wengi kwa hii barabara, vijana, wamama na hata wazee.
Na tukielekea mahakamani ni kwamba hakimu Douglas Ogoti ameamuru shahidi dhidi ya kesi inayomhusu gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane kufika mahakamani na stakabadhi muhimu. Kulingana na hakimu Ogoti, ameelezea kwamba pana haja ya pande zote husika kujiandaa kikamilifu kabla kesi hiyo kung'oa nanga. Amejiri huku upande wa mashtaka ukiridhishwa na kuahirishwa kwa kesi hiyo. Na tukielekea eneo la Umoja Tu ni kwamba wakazi wa eneo la Umoja Tu hapa jijini Nairobi wamefanya maandamano na kuwasha moto kwenye barabara wakilalamikia ubomozi wa vibanda vyao. Zaidi ya vijana 70 na ambao wamekuwa wakichuma riziki katika eneo husika wamesema ubomozi umetekelezwa bila wao kupewa ilani ya kuhama. Zaidi ya hayo, wanamlaumu mmoja wa viongozi wa eneo la Umoja Tu wakimhusisha na unyakuzi wa ardhi kwa kisingizio cha kutengeneza hospitali. Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao wamesema kwamba kisingizio cha hospitali hiyo ni njia mojawapo ya kuwatema nje na kunyakua ardhi ya umma.
Hizi grao mbili zimekuwa zikiexist for the past like 40 50 years, wasa wamekuwa kiwaka hapa, but yet hakuna mtu ana right ya kuuliza MCA swali. Zimekuwa ya maartisan, mafundi wa gari wako hapa, mafundi wa mbao wako hapo mbele. Unaona, ingekuwa wangetaka kutusaidia sana, si tunataka makazi zenye tunaweza jilipia insurance, hatutaki drugs za free, na hata hakunanga drug ya bure, zote ni lazima ulipie. Sasa secondly, containers ni za nini? Ni za nini? Kani hospitali inajengwa, mlianza na container kwanza. 3, Ingekuwa ni NMS wanabomoa, ile tingatinga ingekuwa imeandikwa NMS. Na hizo lori zingekuwa zimeandikwa NMS.
Na walitoa mpaka nini number plate.
Wapi? Ziko wapi? Plates hakuna. Hakuna, walitoa. Sawa. Na wenyewe hawataki kuwa responsible enough watuambie sisi wenye tuliwachagua, wanatuambia tufai kuuliza maswali. Who has the power? Is it me or is it the MCA?
Hii kiwanja watu wenye wako hapa, I think we are about 70 people. Kati yao watu 70, niseme 90% of us tuko youth below 35 years. Hata ni below 30.
Sure.
Sasa MCA hujawahi kuja hapa utu address like youth, hatujai kuona hata mimi by the way hata sijui MCA, sijai muona.
Mi hata simjui.
Ha? Ungekuja uongee na sisi kama vijana, utuelekeze, utuambie hivi na hivi na hivi, niko na project. Hatungekata, hata hatukatai hata saa hii, lakini what you are doing si fair, si fair hata kidogo, kwa sababu hawa vijana wataenda wapi?
Wazazi wanapata chakula kupitia hiki kiwanja, haswa vijana, chakula kinatoka hapa. Saizi wamefunga kazi, wamebomoa. Chakula kitatoka wapi? Tutatoa wapi chakula tukiekelea mezani? Hamna. Cha pili, mimi kama mwana youth nikipatikana nimeiba pale, watanipiga. Wakinipiga wataniulia nini? Bure tu. Haswa wamekuja wameanza kubomoa, hamna notisi ya kwamba mnapaswa kuhama. Ya tatu, masaa 24 utahama vipi? Hauwezi.
Na tukisonga mbele ni kwamba afisi za takwimu za kitaifa KNBS imeanzisha mikakati ya utafiti ili kutathmini athari za korona kwa jamii humu nchini. Zaidi ya hayo, kwenye utafiti huu wa miezi mitatu, pia KNBS itaangazia michezo ya kamari kwa ujumla. Na kama anavyoelezea mkurugenzi mkuu McDonald Obuto, serikali inanuia kupata taarifa kuu ili kuweza kuandaa mbinu mbadala za kuangazia suala hili. Ameongeza na kusema kwamba itafaa zaidi kwa mpangilio wa kifedha kwa serikali kuu, huku naye afisa mkuu Collins Omondi akielezea janga la korona kwamba limekuwa kikwazo kwa wengi pamoja na biashara.
The cluster type is also going
It is a survey that has been done over for a long period of time. Actually, started way back in 2005 when the first series was conducted. And you know what, it was informed by the fact that there was no data at all which would become on financial matters which were coming from the household at the household level. You see, there is so much financial transaction in the country, but you'll be able to have that one reported by institutions. Various financial institutions will be able to report different types of financial transaction, but not at the household level. So this one is actually targeting people at the household level, so that you are able to connect what they are doing with their demographics. You know, the government needs to understand all the transactions that are happening in this country. And if something is not coming out clearly, and you have a way of now doing that one, it becomes very positive to the government, because then it is in the know of what is happening. So because you'll find that even some of these businesses, there are those fellows who would be disadvantaged, there are those fellows who would be making a kill out of a situation. But when you have, when now the facts come out clearly, you are able now to get how best to formulate your policies to protect everybody. Because you know the government is actually meant to take care of the welfare of its people.
to date and time by themselves.
Na mpenzi mtazamaji, na kwa taarifa hiyo hatuna budi kuchukua mapumziko, na wakati ambapo tutakaporejea tutakuwa na taarifa kuhusiana na huduma za afya na vile vile sukari chungu na utengenezaji wa mbolea. Lakini kwa sasa hebu tuchukue mapumziko mafupi, kisha baadaye tunarejea.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Je, umekuwa ukitafuta mahali pazuri ambapo unaweza kodishwa sehemu ya ofisi ya mabiashara? Suluhu la kudumu limepatikana. Jewel Complex ni jumba lililoko katika eneo la Roysambu Roundabout mkabala na TRM. Jewel Complex ni jumba la kisasa ambalo limejengwa kwa ustadi likiwa na sehemu kubwa ya kuegesha magari, Stairs za kukuwezesha kufika orofa tofauti tofauti na lift ni za kisasa ili kukuokolea wakati. Kuna sehemu ambazo unaweza weka biashara yako na pia nafasi kubwa za ofisi zimetengwa. Kuna nafasi chache zilizosalia kwani tayari 80% zimekodishwa. Usalama ni wa kiwango cha juu na pia kuna maji na stima na backup generator ili kuhakikisha kuna umeme kila wakati. Usafi umezingatiwa na pia malipo ni nafuu yenye kiwango cha uwezo wako. Fanya hima ili kutoa sehemu chache zilizosalia. Kwa habari zaidi na pia kuelekezwa, piga simu nambari 0736 783 689, 0736 783 689. Jewel Complex, hapa ndipo. Mwangaza wa Neno FM ni stesheni ya kipekee ya Injili hapa Kenya ambayo hupeperusha matangazo ya moja kwa moja kupitia mitabedi za 89.3 Nairobi, 98.2 Nyeri, 87.9 Meru, ili kukuelimisha pamoja na kukupa burudani la kata na shoka. Na sasa habari njema ni kuwa tumefika maeneo ya Narok. Narok, karibu katika familia ya Mwangaza wa Neno FM kupitia mitabedi ya 96.2 FM. Mwangaza wa Neno FM Narok, Sidai.
Kwa majina naitwa Jerry Karorida. Mi ndio nimekuimbia hiyo wimbo yenye unapenda sana inaitwa Ira Mwathani. Ukitaka hiyo wimbo iwe Skiza tune yako, utaenda kwa SMS uandike Skiza, then uspace uandike nambari 7186097 utume kwa 811 na Mungu atakubariki.
Kwa zaidi ya miaka 15, kampuni ya Kemuma Engineering Systems imedhihirisha ustadi katika ulingo wa kuuza na kuweka vifaa vya ulinzi kama vile CCTV cameras, razor wire fence, electric and automatic gates, access control systems, computerized hotel and offices lock system, automatic and fire alarm systems pamoja na electrical accessories. Pia tunafanya consultation katika masuala yote ya ulinzi. Tunapofanya installation tunakupa warranty na guarantee. Maduka yetu yako jijini Nairobi na viungani mwake. Tutembelee au upige simu kupitia 0712 828896 au 0721 250846. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Naam, karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya Mwale saa moja. Seneta wa kaunti ya Laikipia Bwana John Kinyua amenyosha kidole cha lawama bima ya hospitali ya kitaifa pamoja na mamlaka ya ugavi wa tiba kwa kukosa kutoa malipo kwa wakati unaofaa. Akizungumza katika hospitali kuu ya Nanyuki, Seneta Kinyua pia amesema KEMSA imefeli kabisa kugawa dawa kwa wakati unaofaa kwa umma, huku wakazi wengi wakiendelea kusononeka. Kwa sasa Kinyua amedokeza kwamba huenda akaagiza maseneta kuangazia tena ununuzi wa dawa kutoka kwa mashirika mengine yanayoweza kutegemewa.
Kuna mambo ambayo yamejitokeza muhimu. Ukiangalia katika mahabara yetu ambayo iko hapa, kunaonekana kuna uchechevu ama watu wanaonekana wamedhoofia kufanyia kazi zao. Hilo ni jambo moja limejitokeza. Ukiangalia kwa upande wa pharmacy hapa mbali madawa inawekwa, unapata ni ya kwamba ukienda kwa pharmacy hakuna dawa, kwa sababu watu wengi ambao tunaongea nao wanasema ya kwamba dawa wanaandikiwa lakini wanaenda kununua katika chemist hapa mjini. Kwa hivyo ni vizuri hospitali iweke dawa, wanunue dawa waweze kuziweka hapa. Jambo lingine waangalie hii mahabara kazi inafanywa vizuri. Tumekaa pale nikaona ya kwamba watu wanaenda pale, mtu anakuja asubuhi mwendo wa saa 2, anatoka pale mwendo wa saa 7. Nimekuwa hapa mpaka saa 7 na iko mama ameniambia amekuwa pale kutoka asubuhi na wengine wamekuwa wakipiga kelele. Kwa hivyo ni jambo la muhimu hii mahabara yetu iangaliwe vizuri. Ni jukumu ya gavana wetu ambaye ndiye tumempatia jukumu ya kuangalia mambo yote yanayotendeka katika hii kaunti. Tunamwambia aangalie kwa undani mambo yanayotendeka hasa kwa mahabara na kwa pharmacy, ndio watu waweze kupata dawa. Lakini hata nikisema hivyo ni mpaka tuwakashifu hii idara ya KEMSA. KEMSA wenyewe ndio wamepewa na serikali jukumu ya kuwa wakinunuliwa dawa na kaunti zetu, na KEMSA wenyewe hawana dawa. Unapata kama Laikipia wakioda dawa wanapata only 30% ndio dawa ile inapatikana huko KEMSA. Kwa hivyo unapata dawa nyingi hazipatikani. Kwa hivyo KEMSA wanapaswa wawe wakinunua dawa zote, ndio kama kaunti inataka kununua dawa inaenda inapata zile dawa.
Na tukisonga mbele ni kwamba mamia ya wakulima wa miwa wanaopeleka zao hilo katika kiwanda cha sukari cha Nzoia wamefanya maandamano kulalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao. Wakizungumza na wanahabari nje ya lango kuu la kampuni ya Nzoia, wakulima hao wanasema kwamba wamefeli kuafiki mahitaji yao kutokana na ukosefu wa fedha licha ya kampuni hiyo kuwa na deni lao.
Nileta hapa miwa yangu mlimi wa Nzoia. Miwa yangu inamalisha hapa miezi 6 bila malipo. Na kuja Makokha sema kwenda ongoja message. Na ongoja message mpaka kutoka mwezi wa 4 mpaka saa hii. Asiwezi kuona message hiyo alisema. Hey. Sasa mimi nataka amipe pesa ndio aende.
Mimi nilikata miwa mwezi wa Januari mpaka saa hii Makokha hajalipa pesa. Sisi tunataka kama wakulima atupee pesa yetu. Yeye anapanga tu shughuli zake zinaendelea, lakini sisi tumekaa na watoto nyumbani tunateseka, hakuna school fees.
Mimi ni Mwanaidi Makokha, nimekuja kudai pesa zangu za miwa zenye zilikatwa mwezi wa 10. Na huyu bwana Makokha Wanjala ambaye anaitwa ni MD wetu ambaye tulimchagua tukampenda tukamleta katika kiwanda cha Nzoia. Nataka kiwanda chetu chikue, watoto wetu wapate hapa kazi, na yeye amekuja kutuangusha. Tunataka pesa zetu, tunalia sisi wakulima wa Nzoia.
Na nileta hapa miwa yangu kwa nini? Kwa ajili ya watoto yangu, kwa school fees. Mimi bwana yangu hata alikufa, sina bwana, niko tu free.
Sasa mimi tunaomba hao wanasiasa akiwemo wa Munyinyi, Eugene Hangati, wanalala Eugene Wangamati. Sasa wametuachia tu sisi tunalia kila siku.
Cha kushangaza, kuna mkulima wa 2019 hajalipwa miwa yake hapa. Kuanzia mwezi wa 10 2020 hakuna mkulima amelipwa miwa yake. Kumaanisha mimi nikikata miwa saa hii nitalipwa next year. Hii kampuni inaunda milioni 30 kila siku. Pesa inaenda wapi? Tukisema hivi deni ya mkulima ni milioni 700. Deni ya mfanyikazi ni bilioni 2. Hii pesa inaenda wapi? Na kuna viongozi Ni kama walileta huyu kijana kuja kuchukua pesa hapa. Sasa sisi tunasema tunataka pesa yetu zero balance.
Na kwa kuhitimisha Mwale, ni kwamba kiwanda cha mabilioni ya pesa cha kutengeneza mbolea kimezinduliwa katika kaunti ya Nakuru ambacho kitachangia pakubwa kuboresha hali ya ukulima katika eneo la Afrika Mashariki. Kiwanda hiki kinatazamiwa kutengeneza mbolea itakayowafikia wakulima kwa gharama ya chini ikilinganishwa na bei kutoka kwa kampuni zingine. Ni taarifa ambayo imeweza kuandaliwa na sasa tunapakuliwa na pia kulishwa na mwanahabari mwenza Miru Wanjiru.
Ni afueni kwa wakulima humu nchini pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya kampuni itakayowasaidia wakulima kupata mbolea kwa bei nafuu na pia zitakazosaidia kuboresha udongo na mimea kuzinduliwa katika kaunti ya Nakuru, na ambapo mradi huu ni wa kwanza kabisa humu nchini. Titus Gitau ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii ya Feti Plant East Africa alisema kuwa mradi huu utaweza kutoa tani 100,000 kwa mwaka ambazo zitasaidia wakulima milioni 2. Hii yanajiri baada ya kugundua kwamba udongo una kiwango kikubwa sana cha asidi ambacho kimefanya mavuno kupungua.
Enough, we'll also be adding smaller pack sizes for Mwananchi in this country. This factory can produce 2 million bags of 50 kilogram bags for this country. That means we could theoretically target 1 million farmers in this country with specific fertilizers at 50 kilogram level. If we're making smaller packs, we can even target more than 1 million farmers in this country. So it's a kind of project we hope government will give us support, because we can work very closely with the small farmers of this country. And it's a fundamental shift in the way fertilizer will be made and consumed in this country. We can do a combination of NPK and also nitrogen plus sulfur. So that's the target production of this facility, 2 million bags a year, running at 3 shifts annually for 365 days of the year.
Bwana Gitau ambaye ni mtaalamu wa kilimo pia alisema kuwa uzoefu wa kutumia mbolea ambayo haina nyongeza zinazofaa pia ulichangia kwenye uharibifu wa udongo nchini. Aliongeza na kusema kuwa bei ya mbolea zilizotoka nje ya nchi zilikuwa ghali kwa kuwa usafirishaji humu nchini ulikuwa wa juu sana.
The difference with today is this factory will be manufacturing fertilizers that are specific for Kenya and for the region, and will be using raw materials brought from abroad. Interestingly enough, we'll also be using 30% local component. So this truly makes us a Kenyan entity, and it's a very important milestone for Kenya because a lot of our farmers have been using fertilizers for years, years and years. I think for the last 2 decades, we've used the same types of fertilizers without changing the formulations. And this is not good for the soils. So whatever we produce in this facility, we also bag in this facility. And that way we prevent a lot of counterfeiting and fraud that has been happening in the lower levels of the fertilizer trade.
Bwana Gitau pia alisema ili kuweza kufanikisha lishe bora nchini na chakula cha kutosha, ni vyema wakulima wafuate mafunzo waliopewa kama kufanya utafiti wa udongo na pia kutumia kiwango cha mbolea kulingana na matokeo baada ya utafiti.
One message to the farmers of Kenya, please do your soil analysis. Because when you analyze your soil, and we've got, you know, we went through that lab today, go and see what's lacking in your soil. Because you can put as much fertilizer as you want. You can buy 3, 4, 5 bags. You'll never get more yields. If you look at our maize yields and if you look at our sugar yields, if you look at our food yields generally, they've gone down because every year we think just by putting fertilizer, we're helping ourselves or our plants. We are not. My message to the farmers is please, we haven't had extension services for a long, long, long period since the structural adjustment programs of the 1980s. But it is time farmers go. It doesn't cost much. Go and get your soils analyzed. Then you know that the formulation that you need.
Kwa sasa, mradi huu utaweza kutengeneza mbolea zitakazosaidia ukulima wa majani chai, kahawa, viazi, miwa pamoja na mahindi, ambapo zitatumika kwenye soko za Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Nikiripotia Mwale saa moja, jina langu ni Wanjiru Kahuria.
Na kwenye spoti ni kwamba huku ikisalia siku chache tu michuano ya Euro kung'oa nanga, klabu ya Uingereza ilimaliza maandalizi kwa kuicharaza klabu ya Romania kwenye mchuano wa kirafiki kwenye uga wa Riverside.
Determined to continue to do so. They will in the European Championship to help highlight racial injustice. Control from Pound, back out with Stanciu. Here's Pound again. Space to drive into for sure. It's Kalvin. Romania, chance to get an overload here, possibly. Options left and right. Option left here is Pound. Now Kamora. Shots Kalvin Phillips. Looking Kamora possibly. Support arrives from Godfrey. Ionescu's ball in. Fall here for the debutant Pound. It is Ward-Prowse. And Calvert-Lewin's this in 9 senior England appearances for Calvert-Lewin. And Sancho. Sancho again! Old Grealish just waiting for his moment, and then there's a little time. Find a way through here. Oh, he's gone down. Goal today, Marcus Rashford. Little stutter, hoping the goalkeeper is the goalkeeper for the one down the middle. Here's Pound. Kamora's ball in, and a shot from Cicaldo and to deny Ivan.
Kuweza kulikunja jamvi la Mwale saa 1. Imekuwa ni furaha kedekede kuweza kuandamana nawe panapo majaliwa yake Jalali. Tuweze kupatana hiyo siku ya kesho. Mtafsiri kwa lugha ya ishara anaitwa Wanjiru Kahuria. Mimi ni Francis Werura.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Uliuliza nasi tukasikia, sasa tunajibu. Ewe mchungaji ambaye ungependa kutangaza kuhusiana na ibada pale kanisani, kituo cha Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM kimetoa fursa hiyo. Iwapo ungependa kutangaza kuhusiana na mikutano yoyote ya Injili au ibada kanisani, basi zungumza nasi kupitia 0705 477 772, 0705 477 772 na tutakutangazia.
Baada ya kukatiza huduma zetu kwa muda kutokana na janga la COVID-19, sasa chuo cha Jewel Institute of Advanced Driving Tumerejelea huduma zetu na hii ni baada ya kuhakikisha kwamba tumezingatia mikakati ambayo imetengwa na serikali kuu, Wizara ya Afya pamoja na NTSA ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hapa tunatumia mtaala mpya wa NTSA na tunafunza vitengo vyote vya udereva kuanzia Class A ambapo unafunzwa kuendesha pikipiki na tuktuk, Class B ambazo ni gari ndogo, Class C hizi ni gari za kubebea mizigo na Class D ambazo ni gari za kubebea abiria. Wakufunzi wetu ni wenye tajriba ya juu na wamehitimu hivi kwamba wanahakikisha umewajibika na utaweza kutumia barabara za kisasa. Zaidi ya hayo, hapa tuna magari mengi ya kufanyia practicals na hivyo kuhakikisha kila mwanafunzi amepata fursa ya kutosha. Malipo yetu ni nafuu na unapomaliza kozi ya udereva tunakushughulikia hadi unapopata leseni ya kisasa, yani digital driving license. Jisajili leo upate 20% discount. Tutembelee katika jumba la Jewel Complex, Roysambu, orofa ya 5. Simu ni 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Hujambo mtazamaji, kwa majina naitwa Margaret Jine. Ukitaka huu wimbo kama sikiza tuni yako, Nioshe Mihuri ya Madeni, dial star 811 star 5326618 hash. Na Mwenyezi Mungu akutende mema. Barikiwa sana.